Mimi na wewe wote twende kwenye grupu.
Ndio.
Hiki kitoto kinaniambia wewe ulisema uliniingiza vidole mimi.
Eh.
Nimekuita kwenye grupu hapo, sijui hauko online. Hiki kisayuni.
Mimi bahati mbaya nilikuwa bwana na shughuli, niko mahali fulani nilikuwa naongea na watu. Yaani tuna kikao kama cha watu wa Njombe leo mahali fulani ndio tulikuwa tunazungumza. Nilikuwa naingia mara chache chache sana.
Sasa ingia, nimekuita kule, kimesema wewe ulinitia kidole mimi, vidole mimi chini.
Ah, ah.
Unajua hiki kitoto ni kishenzi sana.
Hivi huyu, ngoja kwanza nikuulize, huyu mtoto anakaa wapi?
Kinakaa Matalawe kwenu huko.
Mimi sikijuagi vizuri.
Hicho kitoto mimi nilikitambulisha kwenye siasa
Kinakaa sehemu gani? Mtaa gani? Ngoja kwanza, kinakaa mtaa gani?
kwa karibu na nani hapo Matalawe kwa mbele, mimi sinakirudishaga kinaumwaga hicho, nilikuwa nakisaidia sana hicho. Kwa kina kule Matalawe kwa ng'ambo, ule mtaa unaofuata tena.
Ah, wacha bana. Ah, ndio maana siku ile kilikuwa kinamtetea sana Ngelime.
Hicho kitoto tumekileta mimi na Ngelime kwenye siasa, na hapo kilipo ni kigonjwa, mume wake alishakufa muda.
Ah, bwana we.
Kina yani kigonjwa, mama yangu mzazi, na mimi nilikitambulisha kwenye siasa kwamba ni kidogo changu ili kishinde.
Ah,
Kilivyoingia kwenye uchaguzi tumekipa uwenyekiti wa mkoa, kimeshinda, kikatugeuka.
eh,
Kilivyotugeuka uchaguzi wa juzi tumekitapa tena. Kwa hiyo kilivyokuwa kimeshinda ile mara kwanza, nikakiunganisha na viongozi wakubwa wa kitaifa, wakina Samu hawa, wakina nani, kikatugeuka tena.
ah, ah, eh, ah, ah, ndio wabe na wani.
Umeona? Na ndio kilichopokea fedha kwa Samu kwa ajili ya kupambana Rose apigwe.
Ah,
Kilivyoona kimeunganishwa na watu wakubwa, ile hela sio propaganda, ni kweli tulipokea.
ah, ah, bwana.
Sasa kilivyoona ni kimeunganishwa na watu wakubwa, wanakaa nacho kikao kwa heshima yangu. Hao wakina Samu walikuwa wanaheshimu kwa heshima yangu kwamba ni mdogo wake Sigrada.
Eh,
Huo ndio ukweli.
ndiyo. Ah, ah,
Ndio maana juzi nilivyo declare interest kwamba jamani, huyu sio mdogo wangu, mimi nilitaka tu aingie kwenye siasa kwa sababu niliona huenda ana kitu. Watu wakasema tulikuwa hatujui, ndio maana hawajakipa kura uchaguzi wa juzi.
ndiyo.
Kwa sababu uchaguzi wa juzi mabaraza yote tulifanya, ulishindikana wa mkoa tu.
Ah, ndiyo, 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 ndiyo.
Yaani kishenzi hicho kitoto hicho kimbwa hicho.
Ah, bwana. Kwa hiyo ina maana sasa saa hizi kimeshageuka tena, wakati kilishashiriki na chenyewe kwenye huo mpango.
Ni kichonganishi hicho, kilikuwa timu yetu, baadaye kiliposhinda kikahama kikaenda timu Rose. Kikaenda kupeleka maneno kwa Rose.
Ah,
Yaani miongoni mwa watu wanaochochea mgogoro wangu mimi na Rose ni hivyo vitoto. Hicho kitoto wakina Adebayo, wakina Mama Shuku.
ah, kwa hiyo kinachukua huku kinapeleka. Ndiyo. Kwa hiyo kinachukua huku kinapeleka huku.
Sisi mgogoro wetu na Rose unachochewa na watu, sio mimi na yeye hata siku moja.
Ah, ah,
Huo ndio ukweli. Na watu wanachochea hiyo migogoro ili waendelee kula kwa Rose, wengine waendelee kula kwa Sigrada. Ndio maana mimi sasa hivi nimecancel, sitaki sawa mimi hata mmoja, sitaki.
okay.
Kwa sababu nimegundua ni wanafiki tu.
Nashukuru sana. Ngoja ninaingia humo kwenye grupu.
Ndio nimekuita hapo, nimekuuliza.
Yaani mimi ninapoingia humo kwenye grupu naambia msiniingisishe mimi mambo ya Rupenza tena, mkome kabisa kunitaja taja hapa. Mimi bwana kwa hiyo wewe
Na wewe uliposema uliingiza vidole hukumtaja mtu, yeye amesema wewe ulimaanisha mimi.
eh ah, we subiri, subiri bwana, mimi sitaki kukuchonganisha sasa hivi hayo mambo. Subiri ngoja.
Angu mimi na wewe wote twende kwenye grupu.
Ndio.
Hiki kitoto kinaniambia wewe ulisema uliniingiza vidole mimi.
Eh.
Nimekuita kwenye grupu hapo, sijui hauko online. Hiki kisayuni.
Mimi bahati mbaya nilikuwa bwana na shughuli, niko mahali fulani nilikuwa naongea na watu. Yaani tuna kikao kama cha watu wa Njombe leo mahali fulani ndio tulikuwa tunazungumza. Nilikuwa naingia mara chache chache sana.
Sasa ingia, nimekuita kule, kimesema wewe ulinitia kidole mimi, vidole mimi chini.
Ah, ah.
Unajua hiki kitoto ni kishenzi sana.
Hivi huyu, ngoja kwanza nikuulize, huyu mtoto anakaa wapi?
Kinakaa Matalawe kwenu huko.
Mimi sikijuagi vizuri.
Hicho kitoto mimi nilikitambulisha kwenye siasa
Kinakaa sehemu gani? Mtaa gani? Ngoja kwanza, kinakaa mtaa gani?
kwa karibu na nani hapo Matalawe kwa mbele, mimi sinakirudishaga kinaumwaga hicho, nilikuwa nakisaidia sana hicho. Kwa kina kule Matalawe kwa ng'ambo, ule mtaa unaofuata tena.
Ah, wacha bana. Ah, ndio maana siku ile kilikuwa kinamtetea sana Ngelime.
Hicho kitoto tumekileta mimi na Ngelime kwenye siasa, na hapo kilipo ni kigonjwa, mume wake alishakufa muda.
Ah, bwana we.
Kina yani kigonjwa mama yangu mzazi, na mimi nilikitambulisha kwenye siasa kwamba ni kidogo changu ili kishinde.
Ah.
Kilivyoingia kwenye uchaguzi tumekipa uwenyekiti wa mkoa, kimeshinda, kikatugeuka.
Eh.
Kilivyotugeuka uchaguzi wa juzi tumekitapa tena. Kwa hiyo kilivyokuwa kimeshinda ile mara kwanza, nikakiunganisha na viongozi wakubwa wa kitaifa, wakina Samu hawa, wakina nani, kikatugeuka tena.
Ah, ah. Eh. Ah, ah.
Umeona?
Ndio wabe na wali.
Na ndio kilichopokea fedha kwa Samu kwa ajili ya kupambana Rose apigwe.
Ah.
Kilivyoona kimeunganishwa na watu wakubwa, ile hela sio propaganda, ni kweli tulipokea.
Ah, ah bwana.
Sasa kilivyoona ni kimeunganishwa na watu wakubwa, wanakaa nacho kikao kwa heshima yangu. Hao wakina Samu walikuwa wanamheshimu kwa heshima yangu kwamba ni mdogo wake Sigrada.
Eh.
Huo ndio ukweli.
Ndiyo. Ah, ah.
Ndio maana juzi nilivyo declare interest kwamba jamani, huyu sio mdogo wangu, mimi nilitaka tu aingie kwenye siasa kwa sababu niliona huenda ana kitu. Watu wakasema tulikuwa hatujui, ndio maana hawajakipa kura uchaguzi wa juzi.
Ndiyo.
Kwa sababu uchaguzi wa juzi mabaraza yote tulifanya, ulishindikana wa mkoa tu.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Yaani kishenzi hicho, kitoto hicho, kimbwa hicho,
Ah, bwana. Kwa hiyo ina maana sasa saa hizi kimeshageuka tena, wakati kilishashiriki na chenyewe kwenye huo mpango.
ni kichonganishi hicho, kilikuwa timu yetu, baadaye kilivyoshinda kikahama kikaenda timu Rose, kikaenda kupeleka maneno kwa Rose.
Ah.
Yaani miongoni mwa watu wanaotetea mgogoro wangu mimi na Rose ni hivyo vitoto. Hicho kitoto wakina Adebayo, wakina Mama Shuku,
Ah, kwa hiyo kinachukua huku kinapeleka. Ndiyo. Kwa hiyo kinachukua huku kinapeleka huku.
Sisi mgogoro wetu na Rose.